Kesha la asubuhi, Septemba 22 mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa namna ya pekee sana, kwa ambavyo umewalinda watoto wako siku hii ya leo. Tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii ya kujifunza neno lako, na kwa sababu hiyo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Katika shule zetu tunaliita jina lako likatukuzwe, na katika maisha yetu hakika tukakutangaze wewe ulimwenguni. Tupatie neema yako tunapotembea, tupatie neema yako tunapofikiri na tunapotenda. Neema yako idumu kuwa nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kujilisha neno la Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ile aya 6 na ya 7. Neno la Mungu linasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Baba yetu wa mbinguni katika kutoa neno lake hakuwapuuza watoto. Katika yote ambayo wanadamu wameandika, ni wapi panaweza kupatikana kitu chochote ambacho kinaweza kuugusa moyo hivyo? Kitu chochote kilichotoholewa vizuri ili kuamsha shauku ya watoto wadogo kama visa vya Biblia? Katika visa hivi rahisi kunaweza kuwekwa wazi kanuni kuu za sheria ya Mungu. Shule ya Sabato huwapatia wazazi na watoto fursa ya thamani kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Wazazi, tengeni muda kidogo kila siku kwa ajili ya kusoma somo la shule ya Sabato pamoja na watoto wenu. Wazazi na watoto watapata faida katika kujifunza huku. Hebu vifungu muhimu zaidi vya maandiko vinavyohusiana na somo vitunzwe akilini, sio kama wajibu, bali kama fursa. Weka utaratibu wa kujifunza maandiko katika familia zenu. Puuzia kila kitu chenye asili ya kitambo, lakini uwe na uhakika kwamba nafsi inalishwa kwa mkate wa uzima. Kuna faida nyingi zinazopatikana katika kujilisha neno lake. Tabia za kujidhibiti zinaundwa na kuimarishwa. Madhaifu ya utoto, kutoridhika, kukosa utii, ubinafsi, maneno ya harara, matendo ya shauku kali hutoweka, na mahali pao panakuzwa hali ya kuwa wanaume na wanawake wa Kristo. Tunahitaji kumtambua Roho Mtakatifu kuwa ni yeye atutiaye nuru. Roho huyo anapenda kuongea na watoto na kuwafunulia hazina na uzuri wa neno. Ahadi zilizosemwa na mwalimu mkuu zinavutia hisia na kuihuisha nafsi ya mtoto huyo kwa nguvu za kiroho ambazo ni za Mungu. Katika akili sikivu kutakuwa na ujuzi wa mambo ya Mungu ambao utakuwa kama kizuizi dhidi ya majaribu ya adui. Hii ni Septemba 22 na mada inasema kujilisha neno la Mungu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.